Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji unayenitazama, siku zote mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala, lakini sisi binadamu wote ni wakosefu. Leo nakukaribisha katika podcast ya Ncha Kali, ambapo leo tutakuwa na Sheikh wetu Sheikh Muhammad Bahero. Tunakwenda kuzungumza miongoni mwa mambo ambayo yanaendelea kuikumba jamii pana ya Kiislamu na jamii kwa ujumla. Nilitangulia kusema mkamilifu ni Allah pekee, na sisi binadamu sote ni wakosefu. Leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na kuto kushughulika na aibu za watu. Kuto kushughulika na aibu za watu. Kwa nini? Kwa sababu hata wewe ukijitafakari na kujitathmini vizuri una aibu zako, lakini watu pengine wanazifahamu na wakaamua kuto kushughulika nazo. Nikukaribishe sana uweze kuungana nami nikiwa na Sheikh Muhammad Bahero kwenye Ncha Kali Podcast, tukizungumza kuhusiana na kuto kushughulika na aibu za watu. Karibu sana, twende ukatufuatilie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji unayetutazama lakini pia wewe unayetusikiliza, karibu sana kwenye Ncha Kali Podcast, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano. Nikukaribishe, mimi naitwa Rajab Msami ambaye ndiye mwendeshaji, lakini niendelee kukumbusha kuwa unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast zetu hizi kupitia katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la AD Plus Swahili. Huko unaweza kupata mfululizo wa podcast mbalimbali ambazo tumekwisha kuzifanya. Lakini kwa leo nikukaribishe sana, ni ada yetu mezani, siku zote tunakuwa na wageni ambao tunazungumza nao mada mbalimbali, anwani mbalimbali kwa ajili ya kuijenga jamii yetu pana ya Kiislamu. Kwa hiyo nikukaribishe sana wewe ambaye unatufuatilia. Leo tunaye pia mgeni, na imekuwa ni bahati leo tuna mgeni ambaye anatoka mbali kidogo, nje ya mipaka ya nchi yetu. Na kwa sababu hiyo basi leo nitampa fursa mgeni wetu yeye mwenyewe ajitambulishe yeye ni nani, lakini pia ndiyo fursa hiyo hiyo ataitumia kuweza kusalimia watazamaji wetu wanaotutazama, hali kadhalika wasikilizaji wetu wanaotusikiliza. Sheikh, karibu sana.
Mashaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
La salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kwa ufupi zaidi, mimi ni Muhammad Bahero Muhammad na natoka Kenya, mji ambao kwamba unatambulika kama Mombasa.
Karibu sana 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 Sheikh Muhammad Bahero kwenye Ncha Kali Podcast. Mtazamaji unayetazama na wewe ndugu yetu unayetusikiliza kwenye Ncha Kali Podcast, kama ambavyo Sheikh amejitambulisha, tunaye leo Sheikh wetu Sheikh Muhammad Bahero. Sheikh wetu anatoka Kenya, Mombasa, kama ambavyo amejitambulisha. Tupo naye mezani leo kuzungumza. Tunazungumza kuhusiana na kadhia ambayo imekithiri sana sana katika jamii yetu, na tukishaitaja ama kwa hakika wewe unayetusikiliza na kutazama utaungana na sisi, utasadiki hichi tunachokisema. Kwa hiyo ni vyema ukatusikiliza kwa umakini, kwa sababu tunaamini ya kwamba baada ya mazungumzo yetu na Sheikh Muhammad Bahero, basi kuna kikubwa ambacho utakuwa umekiongeza, na bila shaka tunamwomba Allah ajalie mazungumzo haya yakawe chanya na yaweze kuwa ni chanzo cha mabadiliko yetu katika kadhia hii. Leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na kuto kushughulika na aibu za watu. Kuto kushughulika na aibu za watu. Sheikh Muhammad Bahero, hii unwan Inatawala nyanja nyingi sana. Unajua tunavyosema kutokushughulika na aibu za watu, inatawala nyanja nyingi mno. Yaani ninavyozungumzia nyanja namaanisha grounds. Kwenye upande wa dini, kutokushughulika na aibu za watu kwenye nyanja hiyo ya dini. Lakini kutokushughulika na aibu za watu kuna nyanja ya kijamii. Kuna wafanyabiashara pia mbalimbali ambao wanakuwa wako katika ushindani wa kibiashara. Mtu anaweza kuona aibu ya mwenzie kama fursa kwake kumnyanyua kibiashara. Nadhani unafahamu vitu kama hivi. Ni anwani pana sana tunakwenda kuizungumza. Labda kwa mukhtasar tu uweze kumpa mwanga mtazamaji anayetutazama, lakini halikadhalika msikilizaji anayetusikiliza. Tunaposema kutokushughulika na aibu za watu, tatizo hili katika jamii unaliona kubwa kinamna gani? Unaliona limeiathiri jamii yetu kinamna gani? Karibu sana Sheikh.
Wallahi, kwanza kulingana na swali lako umeuliza, nitakujibu nikwambie ya kuwa masahaba ridwanullahi alaihim wao walikuwa wameendelea si tu kwa upande wa dini, hata kwa upande wa biashara. Na kitu chochote kinachofungamana na dunia ili uweze kufaulu ndani yake ni pale utakapofaulu mwanzo kwa kitu kinachofungamana na dini, kwa kuwa Mola wako akiwa radhi na wewe na iwapo atafurahishwa na matendo unayofanya wewe, ndo pale atakuwafikia yale yote unayoyafanya ya dini na ya dunia kuweza kwenda barabara barabara na kwenda vizuri unavyotaka wewe na atakavyoridhika Mola wako. Kwa maana hiyo, yani masahaba ridwanullah alaihim walikuwa wamenyokewa kwa dini, wako wazuri, kwa biashara wako wazuri. Mimi nikapendelea kutoa mada hii ili nipatie jamii funzo. Kwa nini Qur'ani ni ile ile tunaoisoma, hadithi ni zile zile twazisoma, na Allah ni yule yule tunayemwabudu. Bimaana wale Qur'an waliokuwa wameshika wao miaka ya nyuma ndio hiyo Qur'an tuko nao sisi. Lakini mbona saa hii si upande tu wa biashara wala dunia, hata kwa upande wa dini kuna mpasuko mkubwa na kuna mapungufu mengi na madosari mengi. Sasa tatizo liko wapi? Tukisema kwamba kila binadamu ana mapungufu yake, haya mapungufu pia masahaba ridwanullah alaihim walikuwa nao, kwa sababu wao pia ni binadamu. Sasa kwa nini hayo mapungufu ambao kwamba wao walikuwa nao, pamoja na hivyo wametengezekewa, lakini sisi tuko nao na tumezidi kuharibikiwa? Tatizo ni moja tu, wao walikuwa wanashughulika na mapungufu yao kuyarekebisha, ndo maana wameweza kufaulu, na sisi twashughulishwa na aibu za wengine, ndo tumefeli kwa kuwa hakuna yoyote ameweza kurekebisha mapungufu yake.
Sawa sawa. Shekhe, hapo ulipozungumza kuhusiana na masahaba, umenifanya nikaona kuna jambo kubwa sana katika hii anwani ambayo leo tunaizungumza. Allah tabaraka wa taala anatueleza katika Qur'an kuwa Allah anatueleza kuwa Allah habadilishi yaliyo kwa watu mpaka wayabadilishe yaliyo kwenye nafsi zao. Haya ni maneno ambayo Allah anatueleza sisi. Qur'an ndiyo kitabu ambacho sisi kama waumini tunatakiwa tuiishi Qur'an. Masikitiko yangu makubwa kutokana na maelezo yako, lakini pia ndio uhalisia uliopo. Umesema katika upande wa dini kuna mambo mengi sana. Kuyaona haya ambayo sisi waumini tumeshaelezwa na Allah, tukiyaona haya kwamba Muislamu au Waislamu au jamii ya Kiislamu ndio imeathirika zaidi na kushughulika na aibu za watu, kidogo unakuwa ni ukweli mchungu. Yani linakuwa si jambo ambalo linapendeza, kwa sababu Waislamu sisi ndio tulitakiwa tuwe mfano wa kuigwa, kwa sababu dini yetu imelieleza hili. Maswahaba ridwana alayhi wao walikuwa wameishi katika kuliangalia hili, kulizingatia, kutokushughulika na aibu za watu. Vipi sisi leo hili linatushinda? Sheikh, unadhani tunakwama wapi? Unadhani shida ni nini?
Wallahi, naweza sema labda shida ni mbili au labda kuna zaidi, nyingine sijapata kuzikumbuka. Lakini kitu cha kwanza, leo tungekuwa tunaifahamu dini yetu na maneno ya mtume wetu, ingetosheleza tu hadithi moja kutufanya sisi tusifuatilie aibu za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kisichomuhusu. Lau tungekuwa hii hadithi tunaifanyia kazi katika maisha yetu, basi hatungekuwa na muda mwingi kushughulika kwa kufuatilia aibu za watu, kwa sababu hazituhusu sisi. Na pia naweza sema ya kuwa yani hapa sisi tumekosea pia kwa hili jambo kukithiri, kwa kuwa mara nyingine inaweza kuwa tunatumia hoja za kidini kuunga mkono jambo hili, wakati ikawa hoja ile hatujaifahamu kindani zaidi. Ndio mshairi akasema, wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi, na ni wangapi ambao kwamba wanatia dosari maneno yaliyokuwa sahihi, lakini maafa imeletwa kutokamana na ufahamu uliokuwa na maradhi. Sasa utapata wallahi jambo hili sisi tumelivalia njuga sana, kwa sababu zile dalili na zile hoja tulizozipata kwa dini yetu ima hatujazielewa kwa njia sahihi, ndio maana imetupelekea tufike huko, au tumezielewa lakini tumevisha chuki tulizokuwa nazo moyoni vazi la dini. Watu nje waona ni dini yapiganiwa, lakini kumbe kuna mambo yaliyofichika ndani ya moyo na hakuna anayegundua hayo zaidi ya Allah tabaraka wa taala.
Shekhe, kipindi chetu hichi kinaitwa Ncha Kali Podcast. Majuma kadhaa tuliwahi kuzungumza hapa na miongoni mwa mashekhe. Anwani yetu ilikuwa ni changamoto za dawa, changamoto za ulinganiaji. Leo tunazungumza kutokushughulika na aibu za watu. Kuna, kwa mtazamo wako, unaona swala zima la dawa limeathiriwa kiasi gani na swala hili la watu kushughulika na aibu za watu? Kwa sababu naliona linaingia mpaka kwa maduati hili jambo.
Hili tatizo ambalo kwamba tuliongelea limeathiriwa upande wa dawa, limeathiriwa 80% ikiwa sijakosea, au labda hesabu nimepunguza, lakini 80% imeathiriwa kwa namna hiyo. Yani kila mmoja, wajua tatizo ni kuwa hatumpatii kila mmoja jukumu lake, yani na kila mmoja ajui mipaka yake, na kila mmoja ajui ni jambo gani yeye anastahiki aliongee na ni jambo gani yeye hafai, mwingine aliyomzidi kielimu na kiumri ndo anafaa kuongelea. Ndo kaona wengi katika wale ambao kwamba ni machipukizi hasa kwa upande wa dawa wameweza valia njuga mambo mengi ambayo kwamba yanafanya fitna zizidi kuwaka katika mujtama, na wakidhania kwamba hiyo ndo njia pekee ya kuweza kuitetea dini na kuwa na msimamo thabit katika dini. Na hapo ndipo wamefeli na wamebomoa wakidhania ndo wanajenga.
Shida iko hapo. Hili la maduati kidogo lilikuwa linanipa ukakasi kwa sababu linafanywa na watu ambao wanajua madhara ya hili jambo, wanajua madhara ya kushughulika na aibu za watu. Linafanywa na maduati, lakini halikadhalika ni jambo linafanywa na watu wa kawaida katika jamii. Labda pengine hili kundi la watu wa kawaida wanafanya kwa sababu ya kutokujua ukubwa wa dhambi yenyewe au madhara ya dhambi yenyewe. Sheikh, labda kwa fursa ya Ncha Kali Podcast ya leo, unaweza ukaligusia hili ili umma unaotufuatilia uweze kufahamu ubaya wa kushughulika na aibu za watu.
Wallahi, kitu cha kwanza mimi nasema ya kuwa yani pale utakaposhughulika na aibu za watu, bila shaka wewe hautakuwa ni mwenye kuendelea, bal itosheleze ubaya mkubwa wa kushughulika kwa aibu ya watu. Amesema Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, maneno yake mazuri sana, amesema yoyote ambapo kwamba atashughulika na aibu za watu, sakata inda nnas, atakuwa ni mwenye kuanguka mbele ya macho ya watu, yani atakuwa ni mwenye kudharaulika mbele ya macho ya watu kwa yeye kushughulika na aibu za watu. Na Imam Malik rahimahullah ta'ala amesema, nimeona watu fil Madina, katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam takun lahum uyubun, hawakuwa na aibu. Fakhadu fi a'radi nnas wa fi uyubihim, wakawa wanachezea ardhi za watu na aibu zao. Fa asbahat lahum uyubu, hapo ndipo zikapatikana aibu zao. Na nimeona watu walikuwa na aibu lakini wakastiri. Nimeona watu walikuwa na aibu lakini walipostiri aibu za wenzao na zao zilistirika, hazikuonekana. Kwa hiyo pale wewe utakapokuwa ni mwenye kudhihirisha aibu za watu, kitu cha kwanza, yule mwenye mapungufu itakuwa hujamsaidia kwa kumrekebisha. Kitu cha pili, wewe siku zote uweze kuvumilia aibu za mwenzako. Ni pale utakapoziona aibu zako, na hiyo itakupelekea kuvumilia aibu za mwenzako.
Na pale utakapostiri aibu za mwenzako na zako biidhnillah zitastiriwa. Lakini hilo ndo jambo ambalo kwamba limekosekana kwa wengi, kwa wengi, kwa wengi, na naweza sema labda imepelekea tufikie tulipofikia, kwa sababu sisi hatupimi baina ya madhara mawili ni lipi kubwa zaidi. Mara nyingi utapata mtu akwambia kwamba ni lazima nieleze hivi kwa sababu huyu jamaa amekosea katika dini, ameongea jambo baya katika dini. Yaweza kuwa ndio ni baya kweli, lakini swali la kujiuliza, hatua utakayochukua madhara yake ni gani, na hatua ya kumwacha yule aendelee vile vile madhara yake ni gani?
Lazima upime madhara.
Lazima upime. Mimi nitakutolea tu mfano wa kisa kimoja cha Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Alipita mahali akapata watu wanakunywa pombe wanalewa. Amepita na wenzake na hakuonekana akikataza munkar wala kukemea kile kitendo. Wale wenzake wakashangaa, huyu ni kiongozi wa wasomi, kwa nini anaona munkar ananyamazia? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani fa in lam yastati fa biqalbi wa dhalika adhafu al-iman. Kataza munkar kwa mkono wako usipoweza, kemea na mdomo wako usipoweza, chukia moyoni. Na huyu ana uwezo wa kukemea, mbona asikatae? Alipoulizwa Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala akasema kwamba wale kuendelea kunywa pombe ni bora kuliko kuwakataza wasinywe pombe. Wale kuendelea kunywa pombe ni bora kuliko kuwakataza. Sasa swali, kwa nini iwe ni bora na ni munkar? Kwa nini iwe ni bora na munkar? Akasema wakinywa pombe wanalewa, ni madhara kwao, kisha wanabakia wamelala, hawashughuliki. Lakini wakiwa na akili zao timamu, hawajakunywa pombe, wako wakakamavu, wanawashika watu kabare na kuwapora, wanadhulumu watu. Kwa hiyo ni bora waendelee kunywa pombe ili jamii isalimike na wao. Tukiwakataza wasinywe pombe, wataenda kufanya jambo kubwa zaidi ambalo kwamba la kudhuru jamii. Kwa hiyo masalihul amma muqaddamun ala masalihil khassa. Sasa angalia huyu ambaye kwamba ni dai, amejua maslaha hapa ni kukataza. Je, kukataza na kuacha ipi ndio dhara kubwa? Je, kukataza na kuacha ipi ndio kuna maslahi? Lakini vipimo hivyo tumeweza kuvikosa, ndio maana tukaingilia mambo mengi tukidhania tutengeza na tukaharibu.
Sheikh, ulitangulia kusema mwanzo kabisa wakati tunazungumza hapa, ukatangulia kusema kuwa kuna maduat wapya vijana, kana kwamba kundi ambalo lina, kwa uzoefu wako, ambalo linaweza kuwa ni lenye kushughulika zaidi na aibu za watu katika ulinganizi, katika uduati, limekuwa ni kundi la vijana zaidi.
Wallahi mimi nitakachokisema ni kuwa nimesema ni vijana, simaanishi kwamba na kana wazee ama wale waliokomaa kwa dawa hawana tabia hii, lakini nimesema vijana kwa sababu ni asilimia kubwa kwa vijana. Na sisi pia tulipoinukia tukianza kusoma, maduati walikuwa wako, walinganizi walikuwa wako, lakini hizi vurugu ambazo kwamba ziko saa hizi na zakati ule hakuwa na watu walisoma na vitabu ni vile vile.
Kwa nini haya mambo hayakuwepo?
Sasa hii ndio ikanipelekea niseme vijana wa sasa. Leo ingekuwa kutokea na inukia nilikuwa naona mambo kama hayo, ningesema singewahusisha vijana sana.
Turudi hapa katika vijana wa sasa. Kuna jambo na ningependa kulifahamu zaidi hapo kwamba umejaribu kulinganisha wakati tunaibukia kusoma nyinyi, mambo haya hayakuwepo, vitabu ni hivi hivi. Kwa nini sasa hivi? Unadhani vijana wa sasa wana shida gani au nini kinachowapelekea mpaka gubikwa na swala hili?
Wallahi mimi ninavyosema, yani inaweza kuwa sababu nitaitoa si asilimia yote ndo sababu tosha peke yake. Lakini mimi mara nyingi napenda kusema vijana wa siku hizi ambao kwamba tunanyakua dawa tunakuwa ni kama movie ya Kichina. Sijui nikisema movie ya Kichina
Sijakuelewa, na bila shaka mtazamaji na anayetusikiliza atakuwa hajakuelewa. Fafanua kidogo.
movie ya Kichina wajua nakusudia movie gani?
Ndio.
Movie za Kichina actor hawezi onekana mkali mpaka muue mwalimu wake. Akimpiga mwalimu wake akammaliza ndio onekana amekuwa mkali zaidi.
Ndio anaonekana.
Sasa ndio hivyo hivyo sisi tunaoinukia, tukiwapiga red card wale mashehe waliotangulia ndio tunaonekana sisi kumbe ndio wakali zaidi, bora zaidi.
Huyu bwana.
Sasa na mimi nasema mara nyingi inakuwa ni hivyo. Au mara nyingine inakuwa ndio mtu ana nia nzuri lakini amekosa usulubu mzuri, kwa sababu amekosa hikma, amekosa busara, amekosa kujua wakati huu inafaa afanye hivi ama haifai. Sasa inaweza kuwa hiyo pia ni sababu nyingine, lakini asilimia kubwa naona ni kama hivyo nilivyotangulia kusema. Yani mara nyingi utapata vijana hao ndio wanaketi chini wanasoma, wakija wanashindwa kuwanasihi wale waliotangulia kwa dawa, bali wanataka wale wawadogeshe katika jamii na wao ndio waonekane ni bora kusikilizwa na jamii.
Kuna mlango wowote ambao unaweza ukaruhusu jambo hili hata kwa dharura? Kwa mfano, mtu anaweza akaona kwamba kuna jambo ambalo hapa tunaambiwa tusishughulike na aibu za watu, lakini kwa namna aibu yenyewe ilivyo, kweli tukae kimya, kweli tusizungumze? Na kuzungumza kwake hakutotosha kuzungumza bila kuitaja aibu yenyewe. Kuna kisheria, kuna mlango wote unaweza kuruhusu sasa kushughulika na hizi aibu za watu kwa lengo labda, kwa sababu pengine maduati wanaangukia huko, yani kwamba hatuwezi kuacha kulisema, tunalisema ili jamii iweze kunusurika na kile kitu, au ili jamii iweze kupata usahihi ni upi.
Kitu muhimu ambapo kwamba kwanza napenda nikueleweshe kabla sija kujibu swali lako ni kuwa mimi mara nyingi nasema kukosea kwa mtu haiwi ni sababu ya kukuruhusu wewe kumkosea adabu mtu.
Naam.
Kukosea kwa mtu,
Kuna mambo mawili hapa. Endelea. Kuna kumkosoa mtu na kumkosea adabu.
saa ndo mimi naja huko.
Haya.
Kukosea kwa mtu haiwi ni sababu ya wewe kumkosea adabu ama heshima kwa sababu amekosea. Kitu cha kwanza. Na kurekebisha, ziko njia ambapo kwamba zinaweza kurekebishwa kwa wale ambao kwamba hata tukisoma maulama utapata mpaka alim aje ataje fulani afai, fulani asisikilizwe, atasema kwamba nilijaribu kumtumia barua, kumwandikia, nimjaribu kumnasihi kuwa na yeye hajasikia, na hapa ilipofikia nimeona umma wanazidi kuumia na yeye ndo anakuja anamtaja moja kwa moja. Kisha baadaye anakuja subhanallah, akitaja hata yule aliyokosea akitajwa yatajwa kwa adabu na heshima na insaf. Nitakupigia mfano mmoja. Mfano Abdullah ibn Mubarak rahimahullah ta'ala ameeleza maneno yake akasema, da'u Amr ibn Thabit fa innahu yasubbu salaf, mwacheni Amr ibn Thabit, hakika huyo Amr ibn Thabit yatokana salaf. Hapa kukusudiwa masahaba. Yani huyo Amr ibn Thabit huyo Amr ibn Thabit muovu anayetukana masahaba, yeye Abdullah ibn Mubarak kamtaja na jina lake moja kwa moja, fulani mwacheni. Hii ni insaf tosha. Hivi hawa masahaba waliotukana na Amr ibn Thabit na Abdullah ibn Mubarak amemuita kwa jina lake, na mashekhe wowote ambao kwamba ni waovu saa hii watakaotukanwa na watu, mfano tuchukulie kati ya kutukana masahaba na kumtukana mtu yoyote saa hii, ni lipi baya zaidi? Bila shaka kutukana masahaba ni baya, lakini pamoja na hivyo huyu yatukana masahaba, lakini Abdullah ibn Mubarak hakumuita kwa jina baya wala hakumuita kwa jina ovu, kusema hizbi, kusema vile, kusema majina kadhaa kadhaa, sipendi kuyataja hapa maanake wengine waweza tuelewa vibaya.
Ni baya zaidi. Naam.
Amemuita tu kwa jina lake vile vile, hakuongeza wala hakupunguza. Lakini leo labda wale ambao kwamba tunaona wako na mapungufu kwa macho yetu, tunavuka mipaka hadi kuwapachika majina ambao kwamba wao hawaridhii, na Allah sema wala tanabazu bil alqab. Lakini sasa kwa sababu tumekosa kipimo kama hichi kufuata wale wema waliotangulia, tuwafuate itakiwavyo na tuelewe maneno yao itakiwavyo, ndio tumeweza kuvuka mipaka tukadhania sisi ndio tuko katika usawa.
Shida iko hapo. Sawa sawa Sheikh. Mimi nakuelewa vizuri sana, na bila shaka mtazamaji anayetutazama na yule ambaye anatusikiliza atakuwa anafaidika na mazungumzo yetu. Tumejikita sana katika dawa na mashekhe na walinganiaji kwa ujumla wao. Turudi katika jamii ya kawaida. Mwanzo wakati tunaanza nilikutolea mifano katika upande wa biashara na maisha ya kawaida, na ulijaribu pia kupigia mfano kwa maswahaba kwamba walikuwa wakiishi maisha ya Uislamu, hali kadhalika wakiishi maisha ya kawaida, na ukasema kama tutakuwa tunafanya miamala yetu ya kawaida halafu dini tukaitenga, basi tutakuwa ni wenye kufeli vibaya mno. Nilikutolea mfano, tunaona eneo ambalo kwa zama tulizo nazo, eneo ambalo watu wanaweza wakawa ni wepesi wa kushughulika na aibu za wenzi wao kulinganisha na wanavyoshughulika na aibu zao, ni katika eneo ambalo unakuta watu kunakuwa na ushindani. Yani mathalan uwe ni ushindani wa kibiashara, lakini wakati mwingine hata katika maofisi Yani katika maofisi unakuta mtu anataka, kila mmoja anataka aonekane bora zaidi kwa bosi pengine au kwa kiongozi wa kazi, na hili unakuta lipo, yani kila mmoja anakwenda kumzungumza mapungufu ya mwenzie kwa kiongozi. Kadhalika tuna nyanja kama za siasa. Hatutoingia sana, lakini ni upande ambao mzuri tunaweza tukapigia mfano. Tunafahamu Sheikh, unafahamu siasa inavyofanya kazi na siasa inavyokwenda, hususan siasa zetu za Kiafrika. Lazima abomolewe mtu ili mtu mwingine asimame. Yani ni ngumu kukuta mwanasiasa anajiuza mwenyewe bila kumbomoa mtu, na tunakwenda huko sasa. Biashara unakuta hivyo, ni ngumu kukuta biashara inajiuza yenyewe bila kubomoa biashara ambayo ni shindani kwake. Hali hii unaionaje katika jamii?
Wallahi, yani siwezi gusia nyanja zote hizo ambazo kama umezitaja kwa sababu sijaingilia zaidi huko, lakini nitakachokisema kwa ufupi zaidi, siku zote anayedhania kufaulu kwake ni kwa kumharibia mwenzake kamwe hawezi faulu. Siku zote anayedhania kufaulu kwake ni pale atakapomharibia mwenzake, kamwe hawezi. Kazi unayoitaka ni utie fitna kwa kueleza aibu za yule ndio wewe upate, basi fahamu ya kuwa huenda ukapata, lakini vile yule atakavyotolewa sivyo utakavyotolewa na wewe, na vile unavyofanya utafanyiwa. Kama vile umemharibia mwenzako na wewe pia utaharibiwa. Lakini hii yote tumefikia hapa tulipofikia kwa kuwa tushaitakidi ili mimi nifaulu ni pale nitakapomharibia aliyenitangulia ndo mimi nipate kufaulu. Ndo maana tukafikia.
Ni itikadi ambayo imejengeka, tumeshaijenga ya kwamba hakuna mafanikio bila mimi kumvunja mwingine ili mimi niweze kupanda. Sawa Shekhe, jambo hili ni pana sana na nadhani turudi katika nyanja ambayo tulianza nayo, sababu kwenye nyanja hiyo huko naona umesema hutoingia sana. Turudi katika nyanja tuliyoanza nayo. Hali ndiyo hivyo, iko hivyo. Tuzungumze katika upande wa maduati na mashehe. Hali iko hivyo. Kwa unavyoona, unadhani tunawezaje tukaitoa jamii hii ya mashehe, jamii hii ya wasomi wa dini ya Kiislamu katika jambo hilo na tukarudisha katika usahihi wake? Nini kifanyike, Sheikh?
Kitu cha kwanza kakangu ni kuwa nitasoma hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha nitoe kisa kimoja kizuri hapa, alafu utajua nini kitafanyika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa na Anas ibn Malik radhiallahu anhu, anasema Mtume, tuba liman shaghalahu aibuhu an uyubi nnas, akhrajahu al-Bazzar bi isnadin hasan. Amefaulu zaidi yule ambaye kwamba ameshughulishwa zaidi na aibu yake akaacha aibu za watu. Sasa swali la kujiuliza, mbona wale wa zamani wamefaulu? Yani umeniuliza swali, vipi tutajitoa kwa hili janga? Njia pekee ya kujitoa kwa hili janga ni pale kila mmoja atashughulika na aibu zake. Kila mmoja akishughulika na aibu yake, watu wote watatengezekewa na watakuwa sawa. Ndio masahaba ridwanullahi alaihim na watu wema waliofuata masahaba, wao wametengezekewa kwa sababu wao walikuwa ni wepesi wa kuona mapungufu yao kabla kuona mapungufu ya wenzao, na walikuwa ni wepesi wa kuwavumilia wenzao baada ya kugundua mapungufu yao wao. Yani mtu anagundua mapungufu aliyokuwa nayo na hiyo inampelekea anamvumilia mwingine. Ndio kaona hata Imam Shafi rahimahullah ta'ala akasema, uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala bihim ash-shafa'a wa akrahu man bidha'atuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bidha'a. Angalau ni msomi mchaji Mungu, wala hatuna shaka na hilo. Anasema nawapenda watu wema hata kama mimi si mwema kama wao. Kwa nini nawapenda? Ili nipate shafaa na msamaha wao mbele ya Mola wangu. Nawachukia watu waovu hata kama mimi na wao ni sawa katika maovu. Imam Ahmad bin Hanbal akamjibu kupinga haya, akamwambia tuhibbu salihina wa anta minhum la'allahum yanalu bika shafaa wa takrahu man bidha'atuhu al-ma'asi hamaka Allahu min tilka al-bidha'a. Wawapenda watu wema na wewe ni miongoni mwa hao, na hao watu wema wanatarajia kupata kwako msamaha mbele ya Mola wao. Na wachukia watu waovu, wawachukia watakrahu man bidha'atuhu al-ma'asi, wawachukia wale ambao kwamba bidhaa yao ni kumwasi Allah. Allah kuhifadhi na hao watu, bi maana wewe si miongoni mwa hao watu. Angalia ile tawadhu ambayo kwamba imekuwa kwa hawa watu mpaka mtu yuaona mapungufu yake, sasa yajiona yeye ni mdogo kushinda mwenzake. Lakini sisi tulipokuwa hatuoni mapungufu yetu, twaona ya wengine, ndo pale sisi tumejiona bora kuwashinda wengine. Ndo kuna msemo wa hikma unasema, la takun kaqimata aljabal yara nnasu sigharan wa yarawnahu saghira, usiwe kama mtu aliyepanda jabali, yeye wacheka watu kuwaona kwamba ni wadogo kama sisimizi, na kumbe watu wanamuona katika jabali lile kuna tu kitone fulani pale, yani vile yeye waona ndivyo wanavyomuona. Sasa hebu naomba tusikie hichi kisa kizuri. Muhammad bin Sirin rahimahullah ta'ala ni msomi mkubwa sana na ni katika tabi'in. Na kitu kingine tunakubaliana kwamba Hajjaj ibn Yusuf alikuwa ni dhalim mkubwa sana katika dunia hii. Anao yale mazuri aliyokuwa nao, lakini itosheleze kwamba amemwaga damu za wasomi wengi. Said ibn Jubair damu yake imemwagwa na Hajjaj ibn Yusuf, na kikubwa zaidi Hajjaj ibn Yusuf amemwaga damu ya mtoto wa Asma bint Abi Bakr radhiyallahu anhuma, ambao kwamba ni Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Lakini huyu alifanya dhulma hizi zote, sikia, huyu aliyofanya dhulma hizi zote, samia yawman ahada julasihi yasubu al-Hajjaj ba'da wafatihi. Muhammad ibn Sirin anasikia mmoja katika wale watu wanaoketi karibu yake anamtukana Hajjaj ibn Yusuf baada ya kufa. Na huyu anayetukana ni mtu ambaye kwamba ni dhalim, amemwaga damu ovyo za watu. Faaqbala mughdaba, huyu Muhammad ibn Sirin akageuka hali ya kuwa amekasirishwa, na akamwambia yule mtu, sahin sahin ya ibn akhi faqad madha al-Hajjaj ila rabbih, nyamaza, Hajjaj ashaenda kwa Mola wake tayari. Wa innaka hina taqdumu ala Allah satajidu anna ahqara dhanbin irtakabtahu fi dunya ashadda ala nafsika min a'zami dhanbin iqtarafahu al-Hajjaj. Nafahamu ya kuwa wakati huo utakuwa mbele ya Mola wako, utafahamu kwamba dhambi dogo ulilolifanya hapa duniani liko na adhabu nzito kwako kushinda lile kosa lililofanya Hajjaj. Kisha akamwambia, jua ewe mtoto wa ndugu yangu, anna Allah azza wa jalla sawfa yaqtassu min alhajjaji liman dhalamahum kama sayaqtassu lilhajjaji mimman dhalamuh. Jua Allah tabaraka wa taala tamlipa Hajjaj kwa wale ambao kwamba amewadhulumu kama vile atamlipa Hajjaj kwa yoyote atakayemdhulumu Hajjaj. Kwa hiyo dhulma ya Hajjaj sikupelekee wewe kuwa mwepesi wa kumdhulumu yeye na kumtukana. Kama vile wale waliodhulumiwa na Hajjaj Allah atawalipa, hivyo hivyo yoyote atakayemdhulumu Hajjaj pia yeye Allah atamlipa. Fala tashghalanna nafsaka ba'da al-yawmi bi'aibi ahadin wala tattabi' atharati ahad. Usijishughulishe wewe baada ya leo kumtia aibu mwingine na wala usifuate mapungufu ya yoyote mwingine. Mimi hapa swali ambapo kwamba najiuliza, Hajjaj bin Yusuf amefanya yote aliyoyafanya, lakini huyu msomi yuziwia asiongelewe kwa mabaya wala asitusiwe. Leo hao ambao kwamba leo wanatukanwa, wanakejeliwa, wengine wako hai, wengine walishakufa, ni kipi kikubwa walichofanya kilichomzidi Hajjaj? Sasa mimi mara nyingi nasema kuwa pale tuliposhindwa kurekebisha mambo yetu tukawa tufuatilia watu, tumeweza kuharibu mengi tukidhania tutengeza. Kurekebisha kosa ndiyo atakana kosa lirekebishwe, lakini tatizo si kumtaja mtu jina. Angalieni, subhanallah, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuja wale masahaba watatu wakauliza ibada ya Mtume, kisha baadaye wakaanza kusema, mmoja, mimi nitakesha usiku mzima silali. Mwingine akasema mimi sitaoa wanawake. Mwingine akasema mimi sitakula, kila siku nafunga. Mtume alijua ni fulani na fulani na fulani, lakini ilipokuja wakati wa kurekebisha hakutaja mtu fulani amesema hivi, fulani amesema hivi. Asema ma balu aqwamin yaquluna kadha wa kadha. Kwa nini watu wanasema hivi na hivi na hivi? Kwa nini? Mbona mimi atqakum lillahi wa akhshakum lah, asumu wa aftur wa atazawaju nisa wa anamu wa aqum. Sasa angalia hii uslub na manhaji nzuri, kosa liko pale pale la rekebishwa, lakini mkosa hatajwi. Tuko pamoja hapo? Na siku zote nakwambia maneno haya, naomba, najua labda wayajua zaidi yangu, lakini siku zote kosa halibadiliki kuwa zuri na zuri halibadiliki kuwa kosa, lakini mkosa yaweza badilika kuwa muovu akawa mwema, na vile mwema yaweza badilika akawa muovu.
Kwa hiyo usizingatie kumtaja mtu kwa maovu yake, umtaje sababu hujui kesho utakuwa nini, na wewe hujijui kesho utakuwaje. Wa khairul a'mali khawatimuha.
Kabisa. Shekhe, shukran sana kwa sababu mazungumzo, mimi nakuwa mkimya na nasikiliza kwa makini sana kwa sababu mazungumzo yananigusa vizuri. Allah kulipe kila la kheri. Na bila shaka wanaotufuatilia pia mazungumzo yanawagusa sana, na tunamwomba Allah ajalie kwa kupitia mazungumzo haya ya Ncha Kali Podcast, basi kama ni miongoni mwa wanaoshughulika na aibu za watu, tabia hii kwao ikome, iwe ndiyo mwisho kutokana na mazungumzo yetu tunayoyazungumza leo. Shekhe, ni kurudishe nyuma kidogo. Nikurudishe nyuma kidogo katika wakati tunazungumza hapa kuhusiana na hawa watu waliokufa ambao wanatukana. Ukatoa mfano wa Hajjaj, ukatoa mfano wa kisa cha Hajjaj. Kwa zama tulizo nazo, mashekhe waliokufa wanafanyiwa haya kama ambavyo umetangulia kusema, na bila shaka wanaoyafanya wengine, wanaoyafanya haya kwa hao mashekhe wanakifahamu pia kisa cha Hajjaj, lakini bado wanafanya. Jitihada za hawa watu kunasihiwa unaziona ziko kwa kiwango kinachotosheleza? Kwa sababu wanachofanya ni makosa na wanahitaji wanasihiwe pia. Jitihada zinazofanywa kuwanasihi hawa ambao wamekuwa wakishughulika na aibu za watu, hususan maduati, hususan wanazuoni, usulubu, lakini pia jitihada za kuwanasihi unadhani zinafanyika? Na kama zinafanyika ni kwa kiwango hicho? Kwa sababu kundi hili au makundi haya yanayofanya dawa hizi za namna hiyo, dawa za kukashifiana, dawa za kutukanana, yanatawala na kukua. Hususan sasa hivi kuna msaada mkubwa wa teknolojia, vyombo vya habari, internet, kuna urahisi wa haya mambo kusambaa zaidi. Unadhani wananasihiwa inavyostahili?
Wallahi mimi siwezi sema kwamba wananasihiwa, kwa sababu mimi binafsi labda naweza sema sijawanasihi, lakini wale vijana ambao kwamba nawaweza na wanasihi, lakini kueleza kwa niaba ya wengine, je, wanasihi ama wanasihi, sijui, sifahamu hilo.
Nitoe wito, nikupe nafasi utoe wito, kwa sababu haja ya kunasihiwa watu ipo, sivyo? Kwa hiyo kuna haja ya kupewa nasaha, na mara nyingi kwa namna tunarudi tulipozungumza, kwa sababu unaweza pia katika ndio maana niliweka namna usulubu wa kuwanasihi pia hawa watu, kwa sababu pia kumkosoa au kumnasihi mtu katika hivyo, na hususan mtu ambaye unamuona ni mwepesi wa kushughulika na aibu za watu, unaweza ukamkosoa kwa umetengeneza ligi pia na wewe akaanza kutafuta ya kwako wewe. Unadhani njia sahihi sana ya kuwanasihi inaweza ikawa ni ipi?
Wallahi mimi nasema njia sahihi ya kuwanasihi, nakumbuka kisa kimoja ambacho kwamba hakiwezi toka akilini mwangu. Kuna shekhe mmoja kule Mombasani tuliweza kufanya daura na yeye msikitini. Tukafanya daura siku tatu. Baada ya kufanya daura siku tatu, kulingana na maneno aliyoongea kidogo fulani yalionekana yanamgusa shekhe fulani. Sawa. Sasa mwanafunzi wa yule shekhe akainuka moja kwa moja kumfanyia raddi huyu aliyotoa maneno ya kumgusa.
Pale pale siku ya pili kwa msikiti wake, naam.
Sasa huyu shekhe niliokuwa naye akajua kwamba, maana yule kamtaja mpaka jina, akajua huyu kanikusudia.
Lakini yeye wakati anazungumza huko hakutaja jina.
Yeye hakutaja jina, ametaja tu maneno. Pia ameona kwamba yamtosha mwalimu wake mwenyewe akamvisha, akajua hapa nikusudia mwalimu wangu. Basi kwa pili yeye akamfanyia raddi huyo shekhe, kamwongea vile alivyoweza kuongea bila insafu wala uadilifu. Wallahi, amini usiamini, mimi nilifurahishwa na hatua aliyochukua huyu shekhe. Aliandika risala kujieleza yeye ni nani, ni kila kitu. Maanake yule miongoni mwa yale aliyoyadai asema ni mtu tu amechipuka hata hatumjui. Sala Kaandika yote aliyokusudia kuandika. Mimi nikamwambia kwa nini unafanya hivyo? Akasema Muhammad, tukijibizana kwa audio majibu yataendelea, na tukijibizana kwa audio fitna itasambaa, na tukijibizana kwa audio kila mmoja atakuwa anadhihirisha maovu ya mwingine. Na lengo si sisi kuaibishana, lengo ni sisi turekebishane baina yetu. Akaandika risala. Mimi nikatarajia risala ile atapeana mtu apeleke. Akaniambia Muhammad, mimi napeleka mwenyewe kwa muhusika risala yangu. Nikatoka mimi na yeye guu mosi guu pili mpaka kwa muhusika. Siku ya kwanza tufika pale, yule jamaa anamuuliza muhusika, unijua mimi ni nani? Yule anasema la, mimi sikujui. Akaambia subhanallah, yani wewe wania kumfanyia mtu radi wakati umjui,
Hata kumuonekana.
hata kwa muonekano unijui, basi mimi ni fulani ulionifanyia radi juzi. Akaanza kutoa nasaha zake, basi mimi nakunasihi nini na nini. Yule sheikh akamwambia, lau ingekuwa ni kweli unataka kuninasihi ungenifuata. Sasa hii mimi nimekuja, sikiliza yangu alionileta, sijakuja uninasihi. Umeelewa? Kisha akamwambia hii ndio risala nimekuletea, ilikuwa wasema unijui mimi ni nani. Kwa hiyo ukisoma hii risala utajua mimi ni nani na dawa yangu ni ipi na nafanyaje dawa, utajua. Alafu baadaye ikiwa utaweza kujibu, tujibizane kwa hii risala, tusijibizane kwa audio. Amini usiamini, risala haikujibiwa na audio ya pili haikutolewa. Sasa mimi naona kwamba hii njia iwapo itafuatwa, bila shaka huenda ikafanya fitna zikapungua. Na njia ya pili, watu kama hawa ni kupuuziwa. Watu kama hawa ni kupuuziwa. Kuna msemo mzuri wasema, la tujadilu al-aghbiya fayunzilunaka ila mustawahum, usijadiliane na watu ambao kwamba ni aghbiya, wasije wakakuteremsha katika daraja yao. Na pia Imam Shafi rahimahullah ta'ala alitoa maneno mazuri akasema, qalu sakatta wa qad khusimta qultu lahum inna aljawaba libabi sharri miftahu والصمت عن جاهل أو أحمق شرف وفي أيضا لصون العرض إصلاح ألم ترى الأسد تخشى وهي صامتة والكلب يخزى لعمري وهو نباح. Mashairi mazuri. Kwa nini watu wanagombana na wewe, wanakukejeli wewe na wewe ujibu? Nasema inna aljawaba libabi sharri miftahu. Ukijibu ndo umefungua jawabu, ndo ufunguo wa kufungua mlango wa shari. Mlango wa shari utafungua. Angalia kutukia tuanze kujibizana jibizana. Yule tunamuona mpotea, yuzidi kupotea, na yule tunamuona yeye, yani mimi nikimkosoa yule namuona yule ampotea. Habadiliki kwa maneno yangu, wala yule maneno yake hanibadilishi mimi. Sasa inakosekana ile fadhakir in nafaati dhikra, sharti hiyo in nafaati dhikra inakosekana. Sasa wallahi mimi ninachokisema, tukijibizana si yule tunamjibu tu, tunamchanganya. Hata hawa wanaosikiliza wanachanganyikiwa. Maana tukisema kila mmoja tuangalie mapungufu ya mwingine, hatutakosa.
Shekhe, hata hao wanaosikiliza wanachanganyikiwa. Hili ni eneo ambalo ningependa pia tuligusie, yani tulizungumze, kwa sababu haya majibizano na kiukweli athari yake inaweza ikawa kubwa zaidi kwa wasikilizaji wanaofuatilia kuliko hawa wanaojibizana, kwa sababu dawa inapofanyika inawalenga watu, inaulenga umma uweze kunufaika na ile dawa. Sasa dawa yenyewe ikiwa ni ya namna hii, hata huu umma kwanza unakuta maskini ya Mungu, wakati mwingine huu umma unaweza ukachanganyikiwa kutokana kwanza level ya elimu ya umma wenyewe, lakini pia wakati mwingine ndio hivyo unakuta yanaweza yakawa katika umma kuna mahaba yamejengeka tu na msikilizaji na shekhe mmoja. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, kukawa kumeingia utimu mkubwa kiasi ambacho ikawa huwezi kufanya jambo. Ndio mfano mdogo ni ule utolea wewe na shekhe, mfano huu ambao umetokea Mombasa. Huyo mwanafunzi aliposikia tu maneno yamezungumzwa, shekhe wake hajatajwa wala, lakini akaona hapa amezungumza hapa amekusudiwa fulani, akalibeba. Athari kwa huyu anayesikiliza inaweza ikawa ni kubwa, na tukaendelea kujenga vitu vingi ambavyo havitengenezi, ambavyo vinabomoa. Sasa unadhani sisi wasikilizaji, sisi umma ambao tunasikiliza kutoka kwa mashekhe zetu, sisi umma ambao tunatakiwa tunufaike na ile dawa ambayo mashekhe wanaifikisha kwetu, tubaki wapi? Tunatakiwa tuelewe nini kutokana na hichi kinachoendelea?
Mimi ninachosema, hata juzi kuna mtu alikuwa anamwambia maneno haya haya mtu fulani, ni kuwa mnyama utakavyomwelekeza ndivyo atakavyoelekea, lakini mtu mwenye akili utakavyomwelekeza atapima, ni pazuri aelekee, ni pabaya apache. Kwa hiyo tusijifananishe na wanyama, vile tutakavyoelekezwa moja kwa moja tutaelekea.
Ndo tuelekee tu, tuelekee na
Tujiekee tofauti yetu na wanyama, tutakavyoelekezwa tupime, pazuri tufuate, pabaya tuache. Sawa. Na mimi nasema leo ingekuwa moja kwa moja ukisikia mtu usimsikize fulani, usimwangalie fulani, usiende kwa fulani, wafuata. Leo tungesema masahaba ridwanullah alaihim, kwa sababu mtume ndo ameitwa sahir, mtume ameitwa majnun, mtume ameitwa kadhab, mtume ameitwa kahin. Watu wakaambia msimsikilize. Lakini mmoja katika masahaba asema, mimi niko na akili yangu, najua mashairi ni gani, najua maneno ya kuhani ni gani, mimi nitaenda kumsikiliza, kama ni kweli naachana naye, na kama ni mrongo nitamfuata. Na hiyo ikawa ni sababu yeye kuongoka. Kwa hiyo tusibakie moja kwa moja fulani ukisikia anasema kwa hivi, wewe unafuata moja kwa moja. Huyu aliyosema Allah tabaraka wa taala atamuuliza alichosema ni kwa hoja ipi, na wewe utakaochukua moja kwa moja ile hukumu kabla ya kufanya uthibitisho, pia wewe utakuwa umemdhulumu yule mtu. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sasa hili hawa watu wajitoe katika mgogoro huu, ni wao kwanza waweze kupima kinachosemwa kabla ya kuchukua maamuzi yoyote. Wakishindwa, mimi nakumbuka kuna mashekhe waliokuja kutoka Saudia, ikatoka audio kule Mombasa, wasisikilizwe.
hao mashekhe kutoka Saudi.
Hao mashekhe wasisikilizwe kabisa, audio imetoka. Mimi nikasema kwamba hadharu fahadharu, hadharu fahadharu, bimaana wametoa tahadhari watu wasiosikilize, lakini watu wakahudhuria kuwasikiliza. Wallahi mashekhe wamesema sisi haya yote tuliongea hapa tumehimiza kuhusu tauhid bila adilla kwa kitabu na sunna, na iwapo tuna makosa yoyote aje tuambie unakosa ABCD, itakuwa ametutakia khair, ametuongoza. Lakini kutoa audio moja kwa moja usisikilizwe, hainifanyi mimi niongoke nikajua makosa yangu, wala kufanyi wewe uje uninasihi kwa sababu ushajua makosa yangu. Maana ukaambiwa tu usimsikize fulani ni hizbi,
Pengine kunisikiliza kwako ukafahamu mapungufu yangu ukaja kuninasihi, au makosa yangu ukaja kuninasihi.
lakini hilo halipatikani. Sasa ndo tunasema kwamba haya mambo mengine ni mambo ya chuki yamevalishwa udini, sasa yamestiriwa, ni kwa ile yalbisuna alhaqa bilbatili wa yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun.
Sawa sawa. Sheikh Muhammad Bahero, nilikuwa najaribu kupita hapa katika mtandao wa YouTube. Mwanzo katika mazungumzo nilizungumza kwamba ubaya wa haya mambo kama yataendelea katika sura yaliyonayo, hatari inaweza ikawa ni kubwa kidogo kwa siku zijazo, kwa sababu zama tulizo nazo ni zama ambazo kuna msaada wa teknolojia, sio zama zile ya kwamba mtu atalizungumza jambo kwenye member Mombasa litaishia katika eneo lile lile ambalo linauzunguka msikiti na eneo ambalo watu waliohudhuria pale wanaweza wakatoka kaenda kusema bwana leo shekhe fulani amezungumza hivi na hivi. Lakini zama tulizonazo ni kwamba khatibu tu anapanda kwenye khutba ya Ijumaa, baada ya swala tu amehutubu msikiti upo Ilala, Dar es Salaam, lakini baada ya swala takriban nusu saa mbele hutuba inaweza ikawa imesikilizwa na maelfu ya watu. Nilikuwa najaribu kupita pita YouTube hapa, naangalia miongoni mwa, nikiweka hashtag Islam, miongoni mwa mambo mengi yanayokuja ni clip za dini, lakini kwa masikitiko nyingi ni radi. Yaani unaona kamradi huyu, huyu kamradi huyu, huyu kamradi huyu, na ushabiki wa haya unazidi kuwa mkubwa. Ushabiki wa haya unazidi kuwa mkubwa. Sasa tukiangalia kwa msaada wa hizi teknolojia na urahisi wa haya mambo, maana kama ni kashfa, kama ni kukosoana pasipo na kuheshimiana, usambaaji wa hivi unakuwa ni mkubwa, kwa sababu ni rahisi kusambaa. Na tuna msingi ule wa kwamba mtu anaweza shekhe wangu au mtu akasikiliza. Yani maana yangu ni kwamba tunazidi kuujenga utimu. Utimu, utimu, utimu unakuwa, unakuwa, unakuwa.
Unaionaje dawa baada ya miaka 10, 15 kama mwendo utakuwa ni huu?
Wallahi, subhanallah. Dawa itaweza kuwa mbaya zaidi, itakuwa mbaya zaidi manake siku zote daktari yuenda mbio ili amfanye mgonjwa apate salama na ugonjwa aliokuwa nao. Lakini siku hizi madaktari wengi huenda mbio kummaliza mgonjwa mwenyewe. Tuko pamoja?
Vizuri sana.
Sasa leo mtu atakuwa dua, atakuwa dai na awe kama daktari, lengo lake awe ni kumtibu mgonjwa apate tiba ya maradhi aliyokuwa nao, kisha arudi awe mzima, bila shaka hatachoka kumvumilia mgonjwa. Lakini pale tulipoangalia kummaliza mgonjwa, basi ikapelekea mpaka wale tuliokuwa tumeshikamana nao jana, siku ya pili tutataka kuwamaliza kwa sababu wao pia washakuwa wagonjwa. Hii ni kwa maana hakuna mtu ambao kwamba huu ugonjwa anasalimika nao. Sasa njia pekee tuwe na subra. Na sisi tatizo kubwa tuliokuwa nalo ni kuwa moja kwa moja, kwanza mtu anaitakidi yeye akikupa nasaha yeye ndo kaongoka, wewe umepotea.
Shida hiyo ni shida kubwa sana.
Kwanza hiyo.
Naam.
Na hailazimu yoyote akupatia nasaha au yeye ndo ameongoka wewe umepotea. Kitu ya pili, hailazimu mtu akupa nasaha awe yeye ni mwema, yeye ni mwema, wewe ni muovu. Mara nyingine mtu anaweza kupa nasaha yeye ni muovu na wewe ni mwema.
Inategemea na kuna sihi nini, jambo gani.
Nakumbuka Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala ametiwa jela wakati wa zile fitna. Alikuwa akisikika akisema rahimallahu Abal Haytham, rahimallahu Abal Haytham. Mtoto wake Abdullah akamuuliza, huyu Abul Haytham ni nani? Ni msomi? Ni nini? Akamwambia la, si msomi, ni mtu wa kawaida tu. Namuombea rahma kwa sababu alikuja kumniambia maneno sikutarajia niambie. Huyu Abul Haytham alikuja kwa Ahmad bin Hanbal wakati yachukuliwa aenda akapigwa mijeledi. Akamwambia ndo Ahmad bin Hanbal? Akasema ndiyo. Akasema mimi ni Abul Haytham, najulikana katika diwani ya mfalme kwamba mimi nimepigwa zaidi ya mijeledi 8,000 kwa sababu ya uwizi niliokuwa nao.
Yani ni mwizi kwa siku tulizonazo sana, ni mwizi wa kimataifa, professional.
Kwa hiyo mimi nimevumilia mijeledi yote wakati niko katika barabara ya shetani. Usikose wewe kuvumilia mijeledi utakaopigwa wakati umeshika barabara ya Allah. Angalia mtu ambaye kwamba ni mwizi anamwambia maneno haya. Hii ikanipa funzo mimi kwamba si lazima unasihiwe tu na mtu aliongoka. Mara nyingine hata aliyopotea iweza kupatia nasaha ikakusaidia. Kitu chingine ambacho kwamba napenda kukigusia baada ya kusema kwamba ni lazima mtu afahamu kwamba si wakati wote akitoa nasaha yeye ndo ameongoka, na si lazima anasihiwe na mtu ambao kwamba ameongoka zaidi, hata mtu mwovu aweza mnasihi. Pia kitu chingine lazima tuelewe kwamba hizi nasaha ili zilete athari ni lazima zitolewe kwanza moyoni na pili zitolewe kwa njia nzuri. Anasema Imam Shafi rahimahullah ta'ala, ta'ammadni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fi al-jamaa fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda istima'a fa in khalaftani wa asayta amri fala tajza' idha lam tu'ta ta'a. Kusudia kuninasihi mimi nikiwa peke yangu na waacha kuninasihi mimi mbele ya watu, kwani nasaha zinaotolewa mbele ya watu ni aina fulani ya kejeli na kunifedhehesha. Iwapo hautaninasihi nikiwa peke yangu, usibabaike nikikataa kusikia nasaha yako. Mara nyingine sisi tunasema ya kuwa tumemnasihi hakusikiliza.
Lakini umemnasihi vipi?
Sio hakusikiliza wala sio yukataa haki, lakini amekataa uslubu uliotumia wewe kumfikishia hiyo nasaha,
Namna ulivyofikisha nasaha
namna ulivyofikisha. Sasa kwa maana hiyo utapata mtu yuadai kwamba nimemnasihi amekataa kusikia, na kumbe hajakataa kusikia, isipokuwa njia uliyotumia wewe ndio imempelekea asikutii kwa kile ulichomletea.
Na pia mara nyingine waweza mnasi mtu ikawa wewe ndio umekosea, yeye ndio kapata. Wewe ndio umekosea, yeye kapata. Kwa hiyo ni lazima mambo haya yaweze kufahamika, ndio tutaweza kuwa na insafu na tutaweza kuwa wapole. Tusitake leo mnasihi mtu leo leo muone amebadilika ama kesho amebadilika. Hata Mtume alifanya dawa miaka 23 na kuna wale waliomwamini baada ya kufa, na kuna wale waliomwamini mwaka wa mwisho ambao kwamba Mtume atakufa baada ya fathi Makka, kina Ikrima ibn Abi Jahl na kina Safwan ibn Umayya wamemwamini wakati huo. Sasa iko hiyo yote, kwa nini wataka leo utoe nasaha kesho muone mtu ambadilika? Tukienda kwa namna hii, bila shaka tutaweza wavumilia wengi. Na hapa napenda nitoe hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema katika hadithi yake, hadithi nzuri sana, leo tutaizingatia hii hadithi. Anasema, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-imanu fi qalbihi, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-imanu qalbahu la taghtabu al-muslimina wa la tattabi'u awratihim fa innahu man ittaba yattabi'i Allah. Enyi watu mlioamini kwa ndimi zenu na bado imani haijaingia katika nyoyo zenu, msiwasengenye Waislamu wala msifuatilie fuatilie mapungufu yao na dosari zao. Bimaana alama tosha ya kuonesha kwamba mtu ameamini kwa ulimi na imani haijaingia moyoni ni pale atakapokuwa anasengenya watu na kufuatilia aibu za watu. Yoyote ambaye kwamba atafuatilia aibu ya mtu, Allah pia atafuatilia aibu zake. Na yoyote ambaye kwamba Allah atafuatilia aibu zake atamfedhehesha hata nyumbani kwake. Kwa hiyo ukitaka Allah kustiri, stiri mwingine. Ukitaka Allah asikufedheheshe, usio mwanzo wa kumfedhehesha yoyote yule. Sijui niruhusu niendelee.
Na kuruhusu uendelee Sheikh. Ukimya wangu nilikueleza mwanzo kwamba ukimya wangu ujue unachokizungumza kinanichota sana, na ndicho ninachokiamini anayetusikiliza na anayetufuatilia atakuwa katika hali ambayo ninaipitia mimi. Endelea Sheikh.
Anasema Abu Hatim ibn Hibban fi kitabihi Rawdat al-Uqala, anasema maneno haya: alwajibu ala al-aqili luzumu salamati bitarki at-tajassusi an uyubi nnas, wajibu kwa mwenye akili ni kujilazimisha na salama na amani kwa kuacha kufanyia watu uchunguzi katika aibu zao. Ili wewe upate salama na amani ni pale utakapoacha kufuatilia aibu za watu. Sasa nikiwacha nifanyeje? Ma'al ishtighali bi islahi uyubi nafsihi, wacha kufuatilia za watu, kuwa ni mwenye kujishughulisha kwa kurekebisha aibu ulizokuwa nazo mwenyewe. Fa inna man ishtaghala biuyubihi an uyubi ghairihi araha badanahu wa lam yut'ib qalbahu, yoyote atakayeshughulika na aibu zake awache aibu za wengine, ataipatia raha mwili wake na hata utaabisha moyo wake. Fakullama ittala ala aibi linafsihi hana alayhi ma yara mithlahu min akhihi, kila anapobainikiwa na aibu alizokuwa nazo yeye kwa nafsi yake, inakuwa ni wepesi kwake yale anayoyaona mfano wa hizo aibu alizokuwa nazo kwa ndugu yake, anakuwa ni mwepesi wa kumchukulia. Wa inna man ishtaghala biuyubi nnas an uyubi nafsihi amiya qalbuhu wa ta'iba badanuhu, yoyote ambaye kwamba atashughulika kufuatilia aibu za watu, aache aibu zake, nafsi yake anasema amia qalbuhu, moyo wake utakuwa ni kipofu, wa taiba badanuhu, na mwili wake utakuwa ni wenye kutaabika. Wa inna min a'jazi nnasi man aaba nnasa bima fihim, hakika mtu aliyefeli kabisa na kuharibikiwa ni yule ambaye kwamba atawatia watu aibu kwa kile ambacho kwamba watu wako nacho. Wa ajazu minhu, na aliyeharibikiwa kabisa, man abahum bima fihi, ni yule atakayetia watu aibu ambao kwamba hiyo aibu yeye mwenyewe yuko nayo. Wa man aaba nnasa abuhu, na yoyote atakayeaibisha watu, watu pia watamwaibisha. Dhahabu iko na thamani kakangu, lakini ukigundua inapotoka huenda ukaidharau, kwa sababu yatoka ndani ya matope ya udongo.
Kabisa.
Kwa hiyo kila kitu kina mapungufu yake na kila kitu kina dosari zake.
Sheikh, umeeleza vizuri sana hayo madhara ya mtu mwenye kushughulika na aibu za watu, na kwa madhara hayo ambayo umeeleza, bila shaka wanaotusikiliza kwa ngazi ya mtu mmoja mmoja, kila mmoja atakuwa ameelewa, na tunatarajia awe ni mwenye kushughulika na aibu zake na kuto kushughulika na aibu za watu. Shekhe, anwani tuliokuwa tunaizungumza inagusa jamii pana, inagusa mtu mmoja mmoja katika kila nyanja kama ambavyo tulizungumza, lakini imewagusa wasomi, maduati, lakini pia imewagusa umma ambao mara nyingi ndio unafikishiwa dawa. Halikadhalika unamgusa kila mwanadamu, kwa sababu hili ni janga ambalo linawapata wanadamu, aliye Muislamu, ambaye si Muislamu. Swala la watu kushughulika na aibu watu tumekuwa tunaikumbatia sana, tumekuwa nayo. Sheikh, nikukaribishe sasa utoe nasaha zako kwa kila kundi. Ningependa uanze na wasomi, mashekhe, maduati kama kundi la kwanza, halikadhalika wanasih wanaotazama na wanaotufuatilia kwa ujumla, watu kwa ujumla wao.
Kitu cha kwanza, nikiwa sana nitakuwa nimelemea kunasihi maduat na watu wanaofungamana na dini zaidi, ni maneno ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu, anasema: alaikum bidhikri llahi ta'ala fa innahu shifa wa iyyakum wa dhikri nnas fa innahu da. Jilazimisheni nyinyi kumtaja Allah tabaraka wa taala na kumkumbuka, hakika hilo litakuwa ni shifaa kwenu na ni tiba bora kabisa. Wacheni kuwataja watu, hakika kutaja watu kila wakati hiyo ni maradhi.
Ni maradhi kutaja watu.
Fa innahu da, hayo ni maradhi. Na hapa nitapiga mfano wa kisa kimoja cha Hisham ibn Abdul Malik. Hisham ibn Abdul Malik ilikuwa ni khalifa, ni kiongozi wa Uislamu. Alimuita mmoja katika tabi'in wasomi, msomi mkubwa anaitwa A'mash rahimahullah ta'ala, akamwambia uktub liya masawi ya Uthman ibn Affan wa manaqib Ali ibn Abi Talib. A'mash anaambiwa na khalifa wake ambao kwamba ni Hisham ibn Abdul Malik, anamwambia niandikie mimi maovu ya Uthman ibn Affan na niandikie pia mazuri ya Ali ibn Abi Talib. Huyu A'mash fakataba ilayhi al-A'mash, A'mash akamwandikia sasa, amwandikia bismillahir rahmanir rahim, amma ba'd. Baada ya kusema basmala anasema kana li Uthman falau kana li Uthman masawi ahli al-ardi ma darratka walau kana li Ali manaqib ahli al-ardi ma nafa'atka. Law Uthman atakuwa na maovu sawa sawa na maovu ya watu wote katika ardhi hii, wewe ukiyajua maovu ya Uthman hayatakudhuru. Sawa. Na lau Ali awe na uzuri wa dunia nzima watu wote, hautanufaika ukiyajua mazuri yake. Fa'alaika bikhasati nafsik, jilazimishe na khasa ya nafsi yako wewe mwenyewe. Wa iyyaka an yakuna shughluka shaghil saqatati fulan, na wale wako usiwe ni mwenye kushughulika kwa makosa na mapungufu ya fulani. Fa innaka lan tuhasaba alaiha, kwa sababu wewe hutahesabiwa na mapungufu ya mtu, utahesabiwa na mapungufu yako ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo hii ndio iwe ni jambo ambalo kwamba tutaweza kushughulika nalo zaidi na zaidi kupita maelezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa hadithi yake akasema maneno haya, akasema katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala yubsiru ahadukum alqadhata fi aini akhihi wa yansa aljid'a fi ainihi, mmoja wenu anaona ule uchafu wa macho kwa hapa mwisho. Mara nyingi ukiwa umeamka kutoka usingizini, mtu anaona ule uchafu kwa mwenzake, lakini amesahau kuona kijiti kilioko katika jicho lake. Yaani unaona kile ule uchafu mdogo kwa mwenzako, lakini ule tatizo kubwa liko kwa jicho lako, wewe ufanyeje?
Unauona kiwepesi uliona.
Hulioni. Utakuwa vipi wewe na ujasiri wa kuona aibu ya watu wakati aibu uliokuwa nao mwenyewe huwezi iona? Haiwezekani.
Sasa mimi nasaha yangu kubwa ni kusema kwamba kitu cha kwanza, ukiamini kwamba yule unayemuona na mapungufu, huenda mapungufu yako wewe ni makubwa kushinda yake, utaweza kumvumilia. Kitu cha pili, iwapo wamhurumia zaidi, mwite kando, mnasihi. Na si sharti baada ya kumnasihi lazima awe ni mwenye kukusikia na lazima afuate vile unavyotaka. Kuna mmoja aliwahi nipigia mimi akasema, mimi nataka nikunasihi, lakini chukua ahadi, baada ya kunasihi utasikia na ufuate. Nikamwambia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analingania watu, hakuwekea sharti hiyo. Kwa hiyo ina alaika illa albalagh, kwa hiyo ni juu yako kufikisha tu, lakini kubadilika kwa mtu na kutoka kubadilika, hii ni jukumu la Allah tabaraka wa taala. Ama kadhia ya watu hawa ambao kwamba ni wengine wa jamii na mujtama, tarudia tu msingi ule ule. Pale utakapokuwa wewe ni sababu ya mwingine kufaulu, Allah atakusalishia wewe ufaulu. Lakini pale utakapokuwa wewe ni sababu ya mwingine kuharibikiwa, kwa kuamini kwamba ukimharibia mtu ndio wewe utapata nafasi ya kufaulu, basi vile unavyofanya ndio utafanyiwa.
Shekhe, naomba kuweka pin hapo kwa msisitizo, naomba urudie hili la mwisho kwa nasaha ya watu wengine katika jamii hii, kauli uliyoizungumza.
Pale utakapotaka wewe kufanikiwa, kuwa ni sababu ya wengine kufanikiwa. Lakini pale utakapodhania kuwaharibia wengine ndo sababu ya wewe kufanikiwa, basi fahamu ya kuwa wewe utafeli.
Shukran sana Sheikh Muhammad Bahero kwa mazungumzo ambayo umeweza kushiriki nasi leo kwenye Ncha Kali Podcast, na kwa maneno mengi mengi mazuri, zikiwemo nasaha zako za mwisho kabisa kwa wote, kwa jamii kwa ujumla, kwamba ukiwa wewe ni sababu ya kufanikiwa kwa mwenzio, basi fahamu ya kwamba Allah atajalia na wewe ufanikiwe, na kinyume chake. Tuishie kusema hivyo, and vice versa, na kinyume chake ni vivyo hivyo. Mtazamaji na wewe ambaye unatusikiliza kwenye Ncha Kali Podcast ya leo, tulikuwa tukizungumza swala zima la kuto kushughulika na aibu za watu. Mengi sana Sheikh amezungumza, na bila shaka tumeweza kuyasikia na tunaamini kupitia hayo tutabadilika. Tunamwomba Allah ajalie hiki tulichokisikia kiwe ni sababu ya sisi kuweza kubadilika na kuachana na swala hilo la kushughulika na aibu za watu kama tulikuwa nalo. Mimi naitwa Rajab Msami, ndio nilikuwa nikiongoza kipindi hiki cha Ncha Kali Podcast, lakini mgeni wetu leo alikuwa ni Sheikh wetu kutoka Kenya, Mombasa, Sheikh Muhammad Bahero. Sheikh, Allah akulipe kila la kheri, tumestafidi sana, na tukipata tena muda wakati mwingine inshallah tunaweza tukajumuika tena kwenye Ncha Kali Podcast tukazungumza kadhia nyingine katika kadhia ambazo zinaikumba jamii yetu. Tukushukuru sana mtazamaji, pia ni kushukuru kwa kuweza kutusikiliza, kutufuatilia, na anaye ambaye unatusikiliza tukushukuru pia kwa kuweza kutufuatilia tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunafikia ukomo wa Ncha Kali Podcast ya leo. Lakini endelee kukumbusha tu kuwa unaweza kupata mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya Ncha Kali Podcast kupitia katika YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina la AD Swahili Plus, AD Plus Swahili. Huko unaweza ukapata mfululizo wa Ncha Kali Podcast tukiwa na mashekhe mbalimbali, ambapo tumezungumza pia mada mbalimbali ambazo zinaweza zikakufaa na zikawa na manufaa makubwa sana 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 kwa ajili ya kukujenga wewe utakayesikiliza na kutazama. Baada ya kusema hayo, nikutakie siku njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.